Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, Jumamosi hii kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji, tena tunakutana tena asubuhi hii hapa ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka ni wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kama ilivyokuwa ada, basi tunakuwa tunakutana hapa na kuwa na kunyambulia magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji. Basi tuanze na magazeti yetu leo. Tunaanza na gazeti hili la Mwana Spoti, wanakuambia kocha Kaize aomba kazi Simba, wanakuambia exclusive Morrison amtesa kigogo TFF, Heri Gumzo anakuambia urais Yanga tunaanza upya, anakuambia Azizi Kidan, anakuambia Didan, anakuambia asaini miaka miwili Yanga yaipiga bao Simba Sport Club ya Waarabu pale. Hili ni gazeti la Mwana Sport michezo. Tunakamata gazeti la Wamachinga hili hapo, nakwambia Rais Samia atuma salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu 20 kwa ajali iliyotokea mkoani Iringa. Sheikh Zuberi akwambia asitishwa na mauaji ya wame kwa wake waume kwa wake yanayoendelea bila kuwa na hofu za Mungu. Ruzuku ya mafuta bilioni 100 kila mwezi mpaka kieleweke. Anakwambia amesema serikali imeamua kufanya maamuzi magumu ya kujibana ili lengo la uamuzi huo ni kupunguza makali kwa wananchi, anakwambia yanayotokana na kupandaji wa bei wa mafuta katika soko la dunia. Waziri Makamba akanusha kupanda kwa gharama za umeme nchini. Sabaya ashinda kesi ya kuhujumu uchumi na wenzake 6 mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Majaliwa atolea ufafanuzi sakata la Loliondo, asema serikali anakwambia inaamini wale wanaofanya hamasa za vurugu katika eneo hilo wataacha mara moja kufanya hivyo ili kuacha wananchi waendelee na shughuli zao. Gazeti la Mwananchi wao wanakuambia Ole Sabaya ashinda kesi abaki mahabusu, utata madai ya vurugu Loliondo. Anakuambia si chakula tu, mende sasa wanafugwa kibiashara. Jinsi ajali anakuambia ilivyoua watu 20. Anakuambia hapa wafurahia agizo la Samia kuhusu kodi za nyumba. Gazeti la Mwananchi hilo linatuambia hivyo. Tunakamata Habari Leo, anakuambia dereva aliyezuiwa na polisi mara mbili aua watu 20. Serikali yaomba UNESCO kusaidia kukubali ukatili. Samia anakuambia ataka watu wenye hofu ya Mungu. Profesa J atoka hospitali. Sabaya apangua kesi nyingine Arusha. Tanzania Marekani ya saini usafiri huru wa anga. Wanakuambia kamilisha mchakato wa wakazi wa Ngorongoro kuhamia Handeni. Unaona, Nipashe wao wanatupasha kwamba ajali tatu eneo moja, anakuambia zilivyoua watu 20. Sabaya achomoka kesi ya pili. Profesa J atoka Muhimbili baada ya kulazwa kwa siku 127. Rais Samia akemea migogoro fedha miradi ya dini. Gazeti la Nipashe linatupasha hivyo. Tunakamata moja kwa moja gazeti la Uhuru, wanakuambia Globe Fund ya msifu Dr. Mwinyi kuimarisha sekta ya afya. Sabaya wenzake 6 waachiwa huru. Rais Samia ataka nyumba za ibada zijenge maadili. January Makamba awashukia wanaoeneza uvumi kwamba bei ya umeme imepanda. Chanzo cha ajali iliyoua watu 22 chatajwa. Ma-RC wanawake wataja mbinu kudhibiti ukatili. Waziri Mkuu awaonya wanaopotosha alama pale Loliondo. Karibu Jairus Scribe Bukoba. Gazeti la Jamvi la Habari wanasema wanaopotosha kuhusu Ngorongoro waonywa. Spika Tulia ataka wote wanaopotosha wachukuliwe hatua. Waziri Mkuu Majaliwa afunguka mwanzo mwisho kinachoendelea kule, asema wanaozungumza kauli za uchonganishi kuhusu eneo hilo wengi hawajafika Ngorongoro wala Loliondo. Hadi sasa tayari kaya zaidi ya 293 zimeshajiandikisha kwa ajili ya kuhamia Somera wilayani Handeni. Rais Samia atangaza neema watumiaji wa mafuta. Rais Samia aombeleza vifo vya watu 19 kule mkoani Iringa. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari wanatuambia hivyo. Tunakamata gazeti la Raia Mwema, wao wanakuambia ole Sabaya, we acha tu, aibwaga tena serikali, bado kesi moja, wananchi waibua mjadala mzito, uamuzi mgumu, Rais Samia atangaza bilioni 100 ruzuku ya mafuta kila mwezi. Anakwambia sheria ya makosa mtandaoni ni mwiba. Loliondo sasa kaa ni la moto. Lukto anakwambia kima cha chini sekta binafsi anakwambia itangazwe. Tunakamata gazeti hili hapa la Habari Leo ukurasa wake wa mwisho nakwambia Sala Kal wachezaji bora PFA Simba ya kwama kwa Edbaya. Anakwambia Simbu aweka wazi kambi ya riadha taifa. Profesa J atoka hospitali. Hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumamosi. Magazeti leo sio mengi sana mpenzi mtazamaji, utatuia radhi kutokana na mazingira sio mazuri kihivyo. Basi nimekuletea magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, sio mbaya. Tukutane kesho kama kawaida.